Rua, karibu.
Tumsifu Bwana Yesu. Basi na mimi ninamshukuru Yesu kwa ajili ya nafasi hii. Kwa majina yangu ninaitwa Rogers Rua, mimi ni mume wa mke mmoja sita. Msifu Yesu. Tuombe. Baba uliye mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya kipindi hichi. Tazama Baba, ninaenda kunena na wanao. Yesu, nendo kapate kuweza kunitumia kama chombo, nalo nitakaloweza kulinena likapate kuweza kuingia ndani ya masikio ya watakaosikia. Wacha likawajenge ili wakapate kuweza kunufaika na kuzidi kusimama katika imani. Sante kwa maana wewe unaweza na utayatenda yote. Kwa jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Tumsifu Yesu. Basi na mimi sina mengi ya kunena, lakini nitazungumzia tu juu ya jambo moja. Wakati unapochukua kiganja chako alafu ukiona chumbu chumbu anatembea alafu ukimfunika hivi, huwa anafikiria dunia imeanguka. Sifu Yesu. Huwa anafikiria dunia imeanguka kwa sababu hawezi kuona chochote kile kiko kule nje, maana umemfunika kabisa. Sifu Yesu. Kuna katabia fulani pia ambako huwa kanafanyika. Unaweza pata kwa mfano labda umekaa unaangalia mbele alafu kuna mtu anakuja na kufunika macho kwa mbele. Ushakutana na hiyo eh? Sifu Yesu. Nafika mahali sasa unakuwa huwezi kuona. Sasa unatafuta nani huyo amefunika macho lakini huwezi kujua. Sifu Yesu. Na nazungumzia habari ya hukumu. Yaani ni kwamba ikiwa kwa mfano wewe mwenyewe, yani ni kwamba unawezaje kukiona kibanzi kilicho ndani ya jicho la mwenzio wakati wewe kuna boriti kwako? Sifu Yesu. Kwa sababu boriti ni kubwa kuliko kibanzi. Kibanzi ni kidude tu, inaweza kuwa ni kipande kidogo tu cha mbao ambacho labda kimeingia katika jicho lako, mahali ambapo labda hata unaweza ukafikicha fikicha na mkono na ukatazama ukaona. Sifu Yesu. Lakini tukizungumzia habari ya boriti ni kwamba ni gogo zima, yani limeziba kabisa, huwezi kuona mbele. Sasa wewe ambaye una gogo nzima imeziba macho yako, unawezaje kuona habari za mtu mwingine? Sifu Yesu. Ninazungumzia habari za hukumu na maandiko mengi tu yamezungumzia hiyo. Mfano kama kitabu cha Mathayo 7 ukianza hapo 1 imenena juu ya hayo. Hebu soma kama mistari miwili hivi labda tusikie ndio tuendelee.
Mathayo mlango wa 7 mstari wa kwanza inasema, msihukumu msije mkahukumiwa nanyi.
Msihukumu msije mkahukumiwa.
Mstari wa pili, kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo
Ndio. Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo
ndiyo mtakayohukumiwa,
ndiyo mtakayohukumiwa,
na kipimo kile mpimiacho
na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa.
ndicho mtakachopimiwa.
Tumsifu Yesu. Hapa tunaona kwamba mara zingine tunakuwa na uharaka sana wa kuchunguza matendo ya mtu, alafu inafika mahali unasema huyo ameanguka ama huyo ameenda gizani, alafu na mambo kama hayo. Lakini mimi leo nataka kuambia hivi, alimradi yule mtu hajalala mchangani, usimhukumu yeye kwenda jehanamu. Tumsifu Yesu. Kwa sababu kila mtu ana nafasi ya kuweza kubadilika na kumaliza vyema, kwa sababu maandiko yanasema kwamba ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Sifu Yesu. Kwa hivyo unayemuona mbaya leo ama unayemuona ni kama leo amesimama na kesho ameanguka, usije ukamhukumu ukamhukumia jehanamu, kwa sababu huwezi kujua mwisho wake utakaaje. Aliye mlevi leo anaanguka mtaruni, inaweza tokea ikawa kesho yeye ndiye atakaye kuja kusimama kulinena neno la ukweli. Sifu Yesu. Si imeandikwa kwamba makahaba na ni watatutangulia. Sifu Yesu. Alafu hiyo Biblia bado inasema kwamba wa mwanzo atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Kwa hivyo tusiwe na uharaka wa kuhukumu, lakini jambo ambalo unaweza fanya, kwa mfano ukipata mtu ambaye haendi sawa, labda umeona huyu mtu haendi sawa, una haki ya kumuonya. Sifu Yesu.
Unaweza kumuonya, unaweza mwambia dadangu ama kakangu, njia hii unayoiendea haimpendezi Mungu. Na ikiwa hali hii utaendelea nayo bila kubadilika, ukikutwa na maafa yako, sasa itakuwa ni hasara kwako. Lakini kwa sasa una nafasi ya kujirekebisha. Sifu Yesu. Kwa hivyo as long as mtu yuko hai, huwezi kumwambia wewe unaenda jehanamu, kwa sababu utakuwa umepita, umefika finally, wakati hiyo final yenyewe haijafika. Tunasema ukila kuku kwa mwenzio, ile miguu huwa inaangalia kwako. Wakati unapofanya hivi kumwambia mwenzio wewe ni kidole kimoja, angalia vingapi vimerudi kwako, vinaangalia vidole sijui vitatu sijui vinne. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo inasema kwamba wewe ujiangalie zaidi kuliko yule mwingine. Tumsifu Yesu. Wacha tuende kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 4, anza mstari wa 4, 4, 5, alafu tuone hapo mbele kuna nini.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Maana sijui sababu ya kujishitaki nafsi yangu,
Huyu ni Paulo anazungumzia, kwa sababu inaonekana ni kama kuna watu ambao walikuwa wakimnung'unikia kwa sababu labda ya mahubiri yake ama mienendo yake. Sasa anasema sioni sababu ya kujihukumu. Ni hivyo? Endelea.
lakini sihesabu haki kwa ajili hiyo,
Lakini sihesabiwi haki kwa sababu hiyo, ila
ila anihukumie mimi ni Bwana.
anihukumuye mimi ni Bwana.
5.
5.
Basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake,
Basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana,
hata ajapo Bwana, ambaye atayamulikisha
ambaye
yaliyositirika ya giza
atayamulikisha yaliyositirika ya giza
na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo.
na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo.
Ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu.
Ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu. Tumsifu Yesu. Hapa huyu ni mtumishi Paulo akiwa anazungumzia kuwajibu labda waliokuwa wakimnung'unikia siku hizo. Anasema kwamba mimi mwenyewe sioni sababu ya kujishtaki, kwa sababu hata nikiwa labda nitajishtaki ama nitaanza kujitetea katika haya, ni kwamba kwanza sipati thawabu kwa sababu ya haya, ama silipwi kwa sababu ya haya. Lakini huyo Bwana atakapokuja ndiye atakayeudhihirisha ukweli, ndiye atakayeweza kuhukumu kila mtu, hata kwa yale ya siri ambayo mwanadamu anayafanya katika moyo wake, hayo ndiyo yatakayofunuliwa wakati huo. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo anasema kwamba tusiwe na uharaka wa kuzungumzia ni kana kwamba ule mwisho umekwisha kufika. Tusiwe na uharaka wa kuweza kuwahukumu wengine kwamba yeye anafanya hivi na hivi ataenda jehanamu. Hapana, saa hii anafanya hivi na hivi, lakini hapo baadaye inaweza kuwa mabadiliko kwake. Labda wewe ambaye saa hii umesimama hujajua siku kadri zinavyoenda, utaendelea kusimama ama kutakuja jaribu likupige na uanguke. Sifu Yesu. Kwa hivyo tukue tuna moyo wa kujengana. Ukiona ndugu yako ameanza kwenda zigzag, ukiweza kumfikia muonye ama umwambie njia hii sioni hapa ni kama kunaenda vizuri, lakini usifike kumhukumu, kumwambia kwamba wewe utaenda jehanamu, kwa sababu ni lugha ambayo imekuwa ikitumika na watu wengi. Tumsifu Yesu. Tunaambiwa tubebeane mizigo na udhaifu wa mwingine uweze kuvumilia. Kwa hivyo tunabebeana katika hali hiyo. Ukiona siendi sawa, mimi RUA nimeanza kukengeuka ama naenda visivyo, basi ukinifuata uniambie labda ninaona hivi na hivi unavyoenda si sawa, basi nitakuwa ninaweza kujirekebisha kuliko ubaki labda ukitangaza ameanguka huyu ama anaenda hivi na hivi, inakuwa si jambo la sawa. Tumsifu Yesu. Kwa ajili ya wakati, barikiweni na hayo machache. Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Tuache kuhukumiana. Fulani ameanguka, fulani hana Mungu, fulani anatamka vibaya, fulani akitamka hivi haendi mbinguni. Yeye mwenyewe yuko, si ni sawa? Yesu yuko, na hata kutamka vizuri unaweza tamka maneno yote vizuri, lakini bila utakatifu bado tutakukuta huko getini unangojea. Tutakuuliza unafanya nini hapa? Watu wanaingia, wewe unafanya nini hapa? Pigia Yesu makofi.
Lini utapita kwangu? Lini utapita kwangu? Ninataka niguse pindo lako Yesu. Ni lini utapita kwangu?
Nimesikia habari zako na shuhuda ulizofanya, ninataka na mimi nione kwa macho. Nauliza lini utapita